Ndio maana kuna vitu zingine Mungu anataka, ako na haja ya kushughulikia haraka sana, lakini anataka aone jinsi ulivyo na jinsi ulivyojituma, unavyojituma, unavyojipeleka. Mungu anataka aone hivyo, na baada ya hiyo utaona utukufu wa Mungu. Ndio maana tunaambiwa kwamba mwenye haki, tukiambiwa mwenye haki ni mtu ambaye anajielewa. Hata kama mtu anakuangalia anaona wewe hauna mahali penye unaenda, wewe unajua, unajielewa mahali penye unaenda. Huyo ndio mtu Mungu anataka. Ndio maana Mungu anataka kuona ndani mwako kuna kitu kinaitwa imani. Unaamini kwamba kuna mahali nitaenda, kuna mahali nitafika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo anapeleleza ndani ya mwanadamu, anataka kuona huyu mtu ni mtu wa aina gani, na ni mtu ambaye ananitafuta tu kwa sababu kuna kitu anataka, ama ananitafuta kwa sababu hata kama hana, ako na haja na mimi. Na huyo Mungu ndiye anasema kwamba, ndio maana alisema ukisoma kitabu cha Malaki 3 mstari wa 10 na kuendelea, anasema kwamba nijaribuni. Usifikirie tu kujaribu ni kujaribu ya aina gani, imebeba uzito kwamba anapeleleza ndani ya moyo ya mwanadamu, ananijaribu kwa kiasi gani, na ni nini hii ambaye analeta kwangu. Inaonekana kwamba wakati mwingine huko vile huko, lakini unajipeleka kwa Mungu. Mungu anaona huyu mtu lazima nimuonyeshe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anasema fanya nini? Jitahidi sana. Wanaojitahidi wataendelea kusimama. Kwa hiyo anapeleleza. Nataka niseme kwamba huyu Ayubu alikuwa anajaribu kufuatilia sana Mungu anasema nini. Na hata kama kuna makosa yoyote ambaye alifanya, alikuwa anatubu, anatumia toba ya kuambia Mungu, Mungu haijalishi, wewe ni Mungu ambaye unasamehe. Na hata kama kuna hali hii ambaye napitia, kuna uwezekano kuna jambo ambalo nilifanya, naomba Mungu, wewe ni Mungu ondoleo la dhambi, na najua tatizo hili litaniishia. Na Mungu alimsikiza. Lakini angesikia mashauri ya mke wake ama mashauri ya watu wa nje, hiyo jamaa angerudi kumuongelesha Mungu vibaya, na baada ya hiyo chochote kingefanyika kibaya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka nikwambie kuna mambo ambayo yanaweza kuja kwako ambayo yanataka kukukatisha, kukutoa katika nafasi yako. Umekuwa tu vizuri, umekaa, umefurahia, unaruka, lakini jambo linatokezea tu la kukung'oa mahali ulipo, la kukuvunja moyo. Kwa hivyo inafaa tuwe kimakini sana katika hilo jambo. Tusipokaa kimakini, chochote kinaweza fanyika kibaya, na wewe ndio unaangaliwa. Adamu wakati alitoka katika nafasi, Mungu hakutaka kuambiwa kwamba ilikuwa ikawa, Adamu uko wapi? Kwa hivyo mwanadamu tunafaa tusimame katika position yetu, ujijue wewe umeitwa kwa sababu gani, wewe unafanya nini, ni nini unafanya na unaenda wapi? Kule kwenye unaenda ni nini unaenda kuchukua? Ukiwa wanadamu wengi tumefungua masikio ya kusikiza wanadamu wenzetu, unapata mambo yanatulemea. Nataka nikwambie kuna tatizo ambalo linaweza kuja ama kuna mashambulizi. Karibu sana ndugu yangu, na wageni waletwe huku mbele. Kuja huku mbele ndugu yangu Guti. Yes, Guti.
Ambalo tunalipata ni matatizo ambayo yanataka ya kushutue, yanakuweka katika kushutua. Niko sure Mr. Manjala, kuna jambo ambalo linaweza tu unaenda vizuri na wakati mwingine unajipata tu unaenda hivi pole pole. Kwa sababu gani? Kuna jambo limekushutua, na hayo ndio yanafanya Roho Mtakatifu anaondoka ndani mwetu, na hiyo ndio ilisumbua Sauli. Sauli alikuwa anafikiria bado ako na uhusiano mzuri na Mungu, lakini baadaye kuna kitu kilikuwa kimeponyoka ndani mwake. Kwa hivyo tunafaa tuchunge hiyo kitu kisiponyoke ndani mwetu. Ikiponyoka, unapata tayari uhusiano wetu na Mungu umepotea. Na Mungu ako tayari. Wacha niwaambie, Mungu ako tayari kuangalia kazi yake. Mungu anachunga kazi yake. Ndio maana Biblia inasema kwamba Yesu ni nani? Yesu ndio mchungaji wa kanisa. Kwa hivyo wewe unaweza ona mimi ndio mchungaji wa kanisa, lakini Yesu ako hapa kuchunga kanisa lake. Yesu ni mchungaji wa kanisa. Kwa hivyo anachunga kanisa vile anasema kwamba na wewe ni mchungaji wa ndoa yako, wa nyumba yako. Kwa hivyo ukitaka nyumba vile unataka ndoa yako iende, ndio vile atasema okay, sawa, twende tu hivyo. Unaona? Kwa hivyo mchungaji wa kanisa ni Mungu, Yesu mwana wa Mungu. Kuna shambulizi ya kukuonya kwamba fanya nini? Toka katika hali hii, ama hii hali hii imekusidi, changamuka. Usipochangamuka lolote linaweza fanyika mbaya. Kuna mambo ambayo yanafanyika yanakuja kutuonya, yanaturekebisha, yanatuambia wewe, mahali penye umefika ni pabaya, toka hapa. Ndio maana itafanya hata wakati unapendana na fulani utapata imekukata kwa haraka, ndio upate umefanya nini? Umetulia, umepata utulivu. Kwa hivyo kuna shambulizi linakuja kukushutua kwamba usipochunga roho aliye ndani mwako anaenda wakati wowote. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sijui wewe, kuna mambo unapata inatokea hapa na pale, tunarudi tunalia, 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 kumbe linatuonya, linatuambia hapa, wacha kupitia hapa, pitia hapa. Na hivyo ndio tunaona ikifanyika katika maisha ya mwanadamu. Nataka nisungumuze, ama yule ambaye amekuja, nasungumuza kuhusu mambo ya Roho Mtakatifu, Roho aliye ndani mwako. Ni kwa nini anaanza kudidimia? Kwa hivyo lazima tuwe na dalili ambazo zinafanya huyo jamaa aanze kudidimia ndani mwako. Wagalatia, Paulo akawaambia mlianza vizuri, lakini sasa mmefika mahali pa kuwa wajinga namna hii, kwamba mlianza hivi na sasa kukamilishwa kwenu inaonekana kwamba mahali penye mnaelekea mnaenda kukamilishwa katika kimwili. Na kweli nimeona wengi wakienda mbio, wakifika mahali wakihema, kwa sababu ya kufanya nini? Kwa sababu ya kuto kujua aliye ndani mwake, kwa sababu ya kusikiliza huku na kule kule kule. Kuna wakati hata mchungaji ninasemanga anaweza kukukwaza, lakini unaambia Mungu, sijakuja hapa kwa sababu ya mchungaji huyu, nimekuja hapa nikijua kwamba mchungaji bora ni wewe. Kwa hivyo hapa nimekaa kwa sababu ya mchungaji ambaye ninajua Yesu ndiye mchungaji wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka nikwambie jambo la kwanza ambalo litakuwezesha kujua kwamba tayari ndani mwako Roho Mtakatifu amedidimia. Amedidimia, umefika mwisho. Naanza kuona vitu vyenye Eliya alianza kuona, akasema hata hafai, akajisahau. Na wengi huanga wanajisahau, wanasema ai, hii kazi wacha ibaki ama nini.
Kwa sababu amejisahau. Jambo la kwanza, utaanza kupata hali ambayo itakufanya ukate tamaa. Kwa hivyo unaweza jipata umekata tamaa mara moja tu, nasema ah, hapa mahali penye nimefika sasa, nimefika. Eh? Sawa. Zinaweza fika hapo nasema ah, sasa maneno ya Pastor John, ah, wacha kwanza niweke kando kidogo. Najua kwamba kuna kitu kinapiga wewe vita ndani mwako na kinataka kutoa aliye ndani mwako ili ukae mkepe. Mtu aliyekaa mkepe hawezi waza tena vitu za Mungu. Anaona ah, anavichukulia vitu vya kawaida. Naona ah, nimesikia sana. Nimesikia. Wakati mwingine unaweza chukua Biblia unasoma, lakini unaielewa kama gazeti. Kwa hivyo tunafaa tuelewe kwamba tayari ukiona hali ya kukata tamaa, jua kwamba kuna shida zimeingia katika moyo wako, inataka ikung'oe katika msingi. Na wengi wanang'oleka katika msingi. Ukiona Ruto amekasa, anasema kwamba hata kama wanataka wang'ang'ane wabadilishe, yeye amesimama pale. Lazima uchunge kazi yako. Uchunge kazi yako. Mtu hata akitoka kule akiwa amejua sana, wewe unajua ah, mimi hata kama anajua sana, lakini mimi hapa ndio nipo. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine la pili, jambo ambalo litakufanya ama litakujulisha kwamba tayari wewe umeisha katika kiroho, moto hata wa maombi utapotea ndani mwako. Na moto wa maombi ukipotea ndani mwako, wacha nikwambie tayari aliye ndani mwako hatakuwa na nguvu. Kwa hiyo anaweza toka wakati wowote. Na hilo jambo linafanyikianga kila mmoja, hata mchungaji. Nafika mahali unaona maombi ni ovyo, yani maombi haiendi. Kuna uwezekano upate kwamba mambo yanaanza kuenda mbaya. Kwa hivyo tunafaa tuhakikishe kwamba tayari moto aliye ndani mwetu lazima achochewe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Zakaria mlango wa 3 mstari wa 2, Shetani wakati alienda kumfuruka Yoshua kuhani wa Mungu, Yoshua aliona ako sawa. Kuna watu wanaonanga wako sawa, hata ukimwambia mimi naona unaenda kinyume, anasema sasa hata mnakosana na yeye kwa sababu anaona umeenda kinyume. Bwana Yesu asifiwe. Umeenda kinyume. Kwa hivyo huyu jamaa amevalishwa vazi mbaya, lakini yeye anaona ako sawa. Na baada ya hiyo iliweza kufanya nini? Baada ya hiyo iliweza kumletea shida. Lakini kwa sababu Mungu alikuwa anampenda, Biblia inasema kwamba Mungu aliruhusu malaika kumkemea huyu aliyekuwa amevalisha huyu jamaa vazi mbaya. Yoshua mlango wa 3 mstari wa 2. Alijaribu kumvalisha no, not Yoshua, Zakaria. Zakaria. Alijaribu kumvalisha vazi mbaya ili huyu jamaa jisahau, asahau maneno ya Mungu, atupilie mbali maneno ya Mungu, na hayo ndiyo yanafanyika. Ukiona mtu afuatilii maneno ya Mungu, kama umepata mtu amepata anisomee.
Tasoma Zakaria 3 mstari wa 2 inasema hivi. Bwana akamwambia Shetani, Bwana na Akamkemea, ewe Shetani.
Akukemee.
Naam, Bwana aliyechagua Yerusalemu na akaukemea. Je, Akakukemea.
Akakukemee.
Je, hiki si kinga kilichotolewa motoni? 3. Basi Yoshua
Achia hapo. Inaonekana kwamba huyu jamaa aliona ni kitu ya kawaida. Tatizo aliyekuwa anapitia aliona kama ni tatizo la kawaida, lakini Mungu aliona kwamba hili tatizo si la kawaida. Na baada ya Yoshua kufika mahali kuhema, sasa hapo ndio unapata malaika aliyeshushwa akasongelea karibu na huyu jamaa, ndio amegundua, Mungu amegundua kuna kitu kibaya ambacho kimevalishwa ndani ya huyu jamaa. Kwa hivyo Yoshua amefika mahali pa kuanza kuenda vile anataka. Yoshua amefika mahali pa kuona hata sasa uchungaji ama ukuhani umeondoka, ama yeye si kuhani tena. Lakini Mungu ainuliwe sana kwa sababu tayari aligundua, kasema si hiki ni kinga kilichotolewa motoni. Shetani alikuwa ameenda kujifanya mrembo ama mtu mzuri ama mfano mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Mfano mzuri, ungeangalia ungeona kwamba kweli, hata wewe ungeambiwa useme unaonaje, unasema ah, si mimi naona tu ako sawa, lakini kuna kasoro. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii kasoro Biblia inasema kwamba asante sana. Asante sana. Biblia inasema kwamba hii kilichotolewa motoni yeye aliona ni kitu cha kawaida. Lakini Mungu aliona hapa kuna nguvu za giza, kuna nguvu za kishetani. Akasema tayari wewe Mungu akukemee kwa sababu si wewe, sio kinga kilichotolewa ndani moto. Kwa hivyo Mungu aliangalia akaona halikuja kwa mfano mzuri. Mfano ambayo wewe unaona unaosema ah, hata mimi ningekwambia ungesema ah, mimi afadhali toke kanisani, lakini hapa mimi naona niko sawa. Ndio maana wengi wanarudi kurandaranda hapa na pale kwa sababu wanaona wako sawa. Nimwambia umerushiwa roho ya kurandaranda. Nasema ah, mimi niko sawa. Kama ni hivyo acha nikuachie kanisa yako. Bwana Yesu asifiwe. Wanafanya hivyo. Inafika wakati mtu anasema, unamwambia wewe maneno ya kuvunja ndoa yako hii ni shida iko. Umerushiwa nini? Kama ni hivyo baki na kanisa yako. Lakini shetani anajifanya sura mzuri. Kwa hivyo kumtambua ni ngumu. Inafaa experience ya kiroho. Na huyo roho aliye ndani mwako lazima umchochee ukiwa unaomba. Kwa hivyo number one, kitu ambacho jambo la tatu, kitu ambacho kitatokezea pale kupitia kwa hayo maandiko ni kuonyesha huyu jamaa hata uchofu ulianza kuonekana ndani mwake. Kwa hivyo halijihisi kwa kuna uchofu ingine ya ujinga. Uchofu ingine ukiangalia yani uko tu. Bwana Yesu asifiwe. Uchofu ya ujinga ile ya hata hujisikii kwenda katika ibada, hujisikii yani uko tu. Ndugu yangu uliwahi ona kitu kama hiyo? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo niende nisiende. Alafu mwenzako anasema bwana, bwana twende tukaone mpira. Kwa hivyo unaona mpira Mungu, unaenda mpira. Kwa sababu maneno ya Mungu haipo tena ndani mwako. Roho wa Mungu amepaa. Roho wa Mungu akiwa hayuko ndani mwako hauwezi waza. Ndio maana wakati Adamu alikuwa pale, Mungu